Hapa msimamo wa Yanga katika michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ya bwana, klabu ya Yanga mara baada ya jana kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe wamepanda kutoka nafasi ya mwisho mpaka nafasi ya pili ya michuano ya kombe la shirikisho kundi D, ambapo klabu ya Yanga mara baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya US Monastir walikuwa wanashika mkia kwa maana ya kushika mkia nafasi ya nne, walikuwa hawana pointi hata moja. Lakini mara baada ya kushinda jana dhidi ya TP Mazembe, klabu ya Yanga imepanda nafasi mbili kutoka nafasi ya nne mpaka nafasi ya pili. Yanga wako nafasi ya pili wakiwa na jumla ya pointi 3, lakini wakiwa wameshinda mabao 3, wakiwa wamefungwa mabao 3. US Monastir wanaongoza kundi, wamecheza michezo miwili, wameshinda mmoja na kutoa sare mmoja, wakiwa wameshinda magoli 3 na kufungwa bao moja wakiwa na pointi 4. Hivyo Monastir nafasi ya kwanza na pointi 4, nafasi ya pili Yanga na pointi 3, nafasi ya tatu TP Mazembe na pointi 3, nafasi ya nne Real Bamako wakiwa wana pointi 1. Mpaka sasa timu ambayo imefunga mabao mengi ni TP Mazembe ambao wamefunga mabao 4, lakini wakiwa wamefungwa mabao 4. Wanafuatiwa na Yanga wamefunga mabao 3, wamefungwa 3. Kisha US Monastir wameshinda mabao 3, wamefungwa bao 1. Hivyo TP Mazembe ukiwatizama hapo wana advantage ya kushinda mabao mengi, lakini pia wakiwa wameruhusu mabao mengi kuliko na Real Bamako pia wamefungwa mabao 4 wakiwa wameshinda mabao 2 wakiwa wanadaiwa mabao 2. Hivyo klabu ya Yanga wanatamani kuendelea kushika nafasi ya pili kwa kuwa ni timu mbili katika kila kundi ndio zinakwenda hatua ya robo finali ya michuano ya kombe la shirikisho. Hivyo Yanga tayari wameshashinda mchezo mmoja, na mchezo unaofuata Yanga tarehe 26 wanaenda kucheza na Real Bamako Mali ugenini kwa ajili ya mchezo wao huo wa tatu. Mchezo wa kwanza Yanga wamefungwa, mchezo wa pili wameshinda, mchezo wa tatu Yanga wanaenda ugenini. Mchezo wa nne Yanga watamkaribisha Real Bamako nyumbani, kisha watacheza na US Monastir nyumbani, alafu watamalizia ugenini dhidi ya TP Mazembe. Mpaka sasa hivi kundi ni gumu kwa kuwa ukiwatizama US Monastir wana pointi 4, alafu Yanga wana pointi 3, Mazembe wana pointi 3, Bamako wana pointi 1. Hivyo kundi mpaka sasa hivi ni gumu kwa kuwa Monastir akiwa na pointi 4, Yanga na TP Mazembe wakiwa na pointi 3 3. Mchezo unaofuata Yanga anacheza na Bamako, alafu Monastir wanacheza na TP Mazembe. Ili kundi liwe jepesi kwa Monastir na Mazembe, mchezo unaokuja watoe sare, ambapo Monastir atafikisha pointi 5, alafikisha Mazembe atafikisha pointi 4. Halafu Yanga aweze kupata ushindi dhidi ya Real Bamako afikishe pointi 6 ili aweze kuongoza grupu. Halafu mechi zinazofuata za Yanga wanacheza nyumbani dhidi ya Real Bamako. Kisha meza na Bamako ugenini na kuja kucheza mechi mbili nyumbani na Real Bamako, anarudiana nyumbani, alafu anacheza na US Monastir nyumbani. Akishinda hizo pointi zote, Yanga tayari atakuwa na nafasi kubwa ya kujihakikishia kwenda katika hatua ya robo finali. Lakini mpaka sasa hivi kundi ni gumu kwa kuwa timu nyingi zinazoonekana hapo zinakuwa zina ushindani mkubwa zaidi. Yanga, TP Mazembe na US Monastir mpaka sasa hivi ndio wana nafasi kubwa zaidi. Ukiangalia Real Bamako ana pointi 1. Ili Real Bamako aweze kuwa katika nafasi nzuri, basi aweze kupata ushindi dhidi ya Yanga mchezo unaofuata. Lakini kama atashindwa kupata ushindi dhidi ya Yanga na akatoa hata sare tu, bado Yanga atakuwa na nafasi kubwa zaidi kwa kuwa atakuwa na michezo mingine miwili ya nyumbani ambao kama atafanya vizuri katika michezo ya nyumbani, basi Yanga atakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kufanya vizuri. Hivyo kila la heri Yanga katika mchezo wenu inayofuata, ambapo mchezo unaofuata Yanga anacheza na Real Bamako ugenini, anakuja kucheza na anarudiana na Real Bamako nyumbani, anakuja kucheza tena na US Monastir nyumbani, kisha aenda kumaliza mchezo na TP Mazembe ugenini katika uwanja ule wa Mazembe kule Lubumbashi, ambapo uwanja huo Mazembe atakuwa na kazi kweli kweli kwa kuwa amekuwa na rekodi nzuri za kushinda, hivyo Yanga atakuwa kwenda kwa tahadhari katika uwanja huo.